Round zote tano ziishe. Huu ndio upendo pekee tunaweza kuachilia kwa mzee wetu, rais aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Magu halala pema baba, kwako sote ni udongo, kwako Mungu sote tutarejea.
Asanteni kwa kuelewa.
Magu tutaonana, Magu tutaonana. Lala Magufuli, lala, lala Joni wetu, lala, lala tutaonana, lala tutaonana.
Tunamaliza raundi ya kwanza ndugu zangu.
Yeah. Melala Magu, melala, umefumba macho, umefumba, bado twakuhitaji, rudi tutulie. Umeenda baba, umeenda, Tanzania tunakulilia, japo fumbua macho tuagane baba, ona zile ndege, reli hata madini ulisimamia baba, mwanga tukaona, elimu bure baba, zahanati kila kona, ulitujali baba, tajiri masikini, wamachinga tunalia,
Nyosha mkono juu kabisa, pungia. Nyosha mkono juu kabisa, pungia.
boda boda
Nyosha mkono juu kabisa, pungia. Huyu ametengenezea misingi yetu mizuri ya kulinda rasilimali za nchi yetu ya Tanzania. Kumbe yawezekana mambo ya madini yakaweza kunufaisha nchi yetu, punga mkono. Kumbe yawezekana watoto wetu wakasoma na serikali ikalipia, punga mkono mwananchi ambao uko hapa. Hata wewe unaangalia kwenye TV, bado tuko pamoja kabisa. Sisi tuko uwanja wa Uhuru na Watanzania walio Dar es Salaam wako hapa kwa niaba yako, na wengine wako barabarani. Wamekuwa wengi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amegusa mioyo yao. Imebidi tujipange ndani ya uwanja, tujipange nje ya uwanja, ili tuendelee kumtia moyo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wa Tanzania wote. Jukwaa kubwa, punga mkono tafadhali. Heshima za mwisho, raundi ya kwanza, jukwaa inayofuata, punga mkono. Asanteni kwa kuelewa, asanteni kwa kuelewa. Dunia nzima ifahamu sisi wa Tanzania vitu hivi tumeweza kuvifanya wenyewe tukiongozwa na jemedari Daktari John Pombe Magufuli, ambavyo tulisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Zile reli za umeme walisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Barabara za angani walisema haziwezekani, leo hii zimewezekana. Watoto walikuwa nyumbani hawapo, shule hawapo, leo tunafahamu kama yupo nyumbani yupo shuleni kwa sababu ya elimu bila malipo. Unaweza ukawa unaangalia lakini huoni, wanaona, wanaona. Punga mkono upande huo, anapita, punga mkono, punga mkono upande huo, dunia ifahamu tulikuwa na rais bora Tanzania, Daktari Dr. John Pombe Magufuli.
Tulie, umeenda baba, umeenda, Tanzania tunakulilia, japo
Oh yes. Sasa tumejua kwamba rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli alituambia tunaweza kulinda mali asili zetu.
tuagane baba, ona zile ndege
Kizazi hiki kimejua na watoto wetu wamejua na vizazi vingine vimejua.
hata madini
Huyu ndiye rais John Pombe Magufuli.
ulisimamia Mwanga
Amejenga miundombinu yote, watoto wetu wana uhakika wa kwenda shule.
bure baba, zahanati
Wow, elimu bure. Sasa wako chuo kikuu mwaka wa pili tangu ameanza kutoa elimu bure. Huyu ndiye Daktari John Pombe Magufuli. We believe and we trust in you,
tunalia, boda tunalia baba,
Your Excellency President John Pombe Magufuli. Wa Tanzania, punga mikono kabisa, punga mikono mingi kwa mtumishi wa Mungu.
wewe
Anapita mikono mingi kabisa angani, kule jukwani, mikono mingi. Wow, our president, our lovely President John Pombe Magufuli ametufundisha ya kwamba tukijitegemea tunavuka. Let us extend our hands to the Lord, not extend our hands to other nations. Huyu ndiye Rais John Pombe Magufuli. Anawaaga wana Dar es Salaam, anawaambia hatutaonana sasa, wakati mwingine. I'm going back home. Ninakwenda nyumbani, ninakwenda nyumbani, nanyi mtakuja baadaye. Fanyeni kazi, nimewaachia kazi. Watanzania mnaweza kufanya kazi, kazi ipo na kazi nimewaachia. Mimi mwendo nimeulinda, imani nimeilinda, kazi nimemaliza. Mimi ninaenda zangu, ninaenda kwa Baba. Huyu si mwingine, ni mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Ndiye huyo anawaaga. Mikono mingi kwake, mikono ya shukurani. Wananchi wanakupunga inayopendeza. Huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, His Excellency John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, mwana wa Tanzania.
Bado sifa za Dr. John Pombe Magufuli zikimwagwa hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na wananchi wakishindwa wengine kukaa katika eneo moja, wakilazimika nao kuzunguka nao. Usalama ni wa hali ya juu hapa, ndio usalama huu ni wa hali ya juu hapa, hakuna tatizo lolote, huku wananchi nao wakipata nafasi. Unaona baadhi ya askari hao jeshi la akiba na wengine wa kujitolea wakitoa salamu ama saluti kwa amiri jeshi mkuu. Huyo alikuwa amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Hali ilivyokuwa tangu asubuhi katika uwanja huu wa Uhuru, watu walikuwa ni wengi sana zaidi ya jana, ndio mpaka wengine kukosa nafasi na muda ukiwa umekwenda huu, basi ikabidi ama ikalazimu mwili huu sasa uanze kuzungushwa ili kila mmoja aweze tu kupunga mkono wa kwaheri. Watu waliishiwa nguvu wengine hapa kwa majonzi, vilio vilisikika, vilitawala, kila mmoja akizungumza namna ambavyo alivyoguswa na uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo hatunaye tena. Wapo ambao waliguswa mmoja mmoja na wapo ambao waliguswa kimakundi. Wapo wazee ambao walitoa shuhuda zao. Yupo mama mmoja ambaye anasema kwamba ilikuwa ni miaka 36 kaka yake akihangaika kupata haki yake mahakamani na ikashindikana, lakini ndani ya miaka miwili tu aliweza kupata haki yake. Hivyo alitoka huko ambapo anaishi na kuja hapa.
Na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, wote wako hapa ili kushiriki pamoja na ninyi na tukimwakilisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni mzee sana huyo mama, lakini kuna kumbuka mzee Kimbembe ambaye alitoa zawadi ya kuku kwa Dr. John Pombe Magufuli pale Somanga Kilwa, naye alishindwa kuvumilia akaja hapa kumshukuru Dr.
Na wote ambao tuko hapa tunafahamu Mheshimiwa Rais anaangalia, na uwepo wetu hapa huko ni kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuko naye pamoja katika wakati mgumu kabisa katika taifa letu la Tanzania.
John Pombe Magufuli ambaye ahadi zake ambazo aliziahidi pale zilitekelezeka. Kituo cha afya cha Somanga kimejengwa pale, lakini vile vile na huduma nyingine za kijamii zilikuwa
Sasa nikipita eneo lako, ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili yake. Wewe nyosha mkono, haina tabu. Huyu ndio alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Dr.
zikipatikana kwa urahisi sana. Au ni baadhi tu ya watu ambao wameshuhudia ama kuguswa moja kwa moja watu na uhai wa Dr.
John Pombe Magufuli, the son of Africa. Dunia yote inamzungumzia, engo zote za Afrika na duniani zinamzungumzia.
John Pombe Magufuli. Walikuja wengi sana, wakina mama, watoto, vijana kwa wazee pia.
Watawala walikuwa wanamuona wa kawaida, leo hamuoni wa kawaida kwa vitu vikubwa ambavyo alivifanya.
Ndiyo mwili huo wa Dr.
Wengi walisema siwezi kuvitaja kwamba haviwezekani, lakini inawezekana kufanywa na sisi wa Tanzania na viongozi wa Kitanzania.
John Pombe Magufuli, ikiwa sasa ni mara ya tatu tukitafuta mara tano katika uwanja huo Uhuru kuzungushwa ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kupunga.
Samia Suluhu alikuwepo makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Viongozi wa dini mbalimbali walikuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka muda huu.
Wote naonyesha mikono ili tuwaku. Muda wote nimekuwepo hapa nimeshuhudia mwenyewe.
Ni kweli kabisa, pengine hata mwili huu ungewekwa katika uwanja wa Mkapa ambao takribani watu 60,000 wanaingia pale, usingetosha, kwa sababu hivi tunavyoongea kuna watu wapo katika uwanja wa Mkapa juu kule kabisa wakishuhudia tukio hili.
Asanteni, asanteni upande huo, nyosha mkono kulia, kushoto, kulia, kushoto, ndio njia pekee ambayo tunaweza kutumia kuweza kujiridhisha kwamba tumekuja hapa tumemwaga
Bila shaka mpiga picha Deus hapa atafanya mpango tuweze kuona watu ambao wapo juu kule katika uwanja wa Mkapa, yeah, wakiwa wanashuhudia kwa chini katika uwanja huu wa Uhuru.
Dr. John Pombe Magufuli, na tukimunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan,
Bado saluti zinaendelea kutolewa hapa, mwendo ni wa taratibu sana ili kila mwananchi aweze kupata nafasi ya kuaga, huku nyimbo za huzuni zikiendelea pia kusikika.
rais wa Jamhuri na viongozi wote waandamizi wako hapa wakiungana na Watanzania wote. Dar es Salaam tumepewa heshima hii Wanatemeke. Hii ndio sehemu ya mwisho John Pombe Magufuli aliweza kufanya ziara yake ya ukaguzi katika wilaya ya Temeke, na hiyo ndio ilikuwa ziara yake ya mwisho.
Hii ndio Temeke na hii ndio Dar es Salaam.
Na kabla hajaja tarehe 26 mwezi, tarehe 14 mwezi wa pili, wakati huo akiwa makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, alikuwepo Temeke. Alipoondoka yeye tarehe 26, akaja aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo Wanatemeke, sisi tulikuwa watu wa mwisho kuwa naye hapa katika ziara zake na ukaguzi wa miradi mbalimbali, lakini hata maelekezo ya mwisho aliyatoa akiwa hapa. Na leo Wanatemeke, Dar es Salaam nzima kupitia Temeke, Dar es Salaam ya Mheshimiwa Abubakar Kunenge, tumepewa heshima tena kwenye uwanja wa Uhuru kuanza kumwaga mzee wetu aliyekuwa rais wetu aliyetuondolea vitu ambavyo anasema haviwezekani vikawezekana, akiwa bold enough kusimamia maslahi mazima ya Watanzania.
Ndio tunataka tutafute picha ione watu walivyojitokeza pia kwa wingi katika uwanja wa Mkapa juu kabisa kule, kwa sababu katika uwanja wa Uhuru watu wamejaa, na hapa majira mchana hivi saa 6 saa 7 watu walikuwa ndani sana katika eneo la chini hapo uwanja wa Mkapa. Umeona hao, pengine hata mwili huu ungewekwa ndani hapo uwanja huu wa Mkapa ingeshindikana, watu ni wengi sana. Hii ni mara ya nne, tunaitafuta mara ya nne, lakini mwongoza tukio hili hapa MC ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe akiwauliza wananchi wake kwamba je, wameridhika ama tumalize zile raundi tano ambazo wenyewe walizitaka, lakini wengi wakionyesha pia wameridhika. Ngoja tutaona hii. Ndio mwili huo ukienda taratibu, mikono watu wanazunguka na huu mwili hapa.
Kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, ulituahidi mambo mengi we baba, na mengine tayari umeshatekeleza wewe, leo umetutoka shujaa, sijui tufanye nini wewe, sijui tufanye nini oh Tanzania we.
Sijui tufanye nini Tanzania, sijui tufanye nini, tumeachwa katika hali ya majonzi. Umeona katika jukwaa hili la viongozi hao pamoja na raia wakipunga mkono hapo, lakini viongozi mbalimbali wa serikali hiyo wakiwepo nao hapo, baadhi ya mawaziri wakipunga mkono hiyo. Unaona waziri mbalimbali pale, Bashungwa, Ummy Mwalimu, Profesa Ndalichako, Mama Angeline Mabula, viongozi wengi pia wakiwepo hapa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwakilishi wake pia pale upo. Kwa heri Magufuli, kwa heri Magufuli. Da, tunakukumbuka kweli kweli, mbele yako nyuma yetu.
Anazungushwa bado mbili, anaendelea kuzungushwa bado mbili, kama wananchi walivyoomba ziwe tano, anaendelea kuzunguka ziwe tano, bado mbili. Hatufundishwi na mataifa kumpenda rais wetu, tumempenda wenyewe. Mungu alitupa na hakuna taifa litakalotufundisha kumpenda rais wetu. Tunampenda Mama Samia, tunajua kwa nini tunampenda.
Awali zilikuwa raundi 5 kama wananchi wenyewe walivyotaka, lakini naona mwongozaji akisema bado mbili. Bila shaka kuna moja hapa iliongezwa, ama ile ya kwanza ilikuwa kama haijahesabiwa hivi. Sasa bado nyingine tena mbili, wananchi hawa waweze kumwaga mwili wa mpendo wao ndani ya uwanja wa Uhuru, huku hali ya hewa ikiwa imebadilika. Mvua ilitoka kunyesha hapa, mvua ya baraka, hivyo chini kume tota hii na kuonyesha Dr. John Pombe Magufuli anapita eneo salama kabisa ambalo limebarikiwa. Hii inaonyesha namna gani Dr. John Pombe alikuwa anapendwa. Ni kweli alikuwa akipendwa, na hii ndivyo inavyodhihirisha. Si leo tu, wingi wa watu huu katika jiji la Dar es Salaam ulianzia jana pale katika kanisa la St. Peter, lakini kupita katika barabara mbalimbali, vituo ambavyo mwili huu ulipangwa upite, watu walijaa, si tu asubuhi wakati unakuja katika uwanja huu wa Uhuru, lakini vile vile hadi usiku mabarabarani watu walijaa wakati mwili unapelekwa katika hospitali ya Jeshi Lugalo kuhifadhiwa. Ulilala pale jana, ndio umelala kwa mara ya mwisho pale jana. Moja kati ya kambi ya kijeshi pale katika hospitali ya jeshi. Na tukumbuke alikuwa amiri jeshi mkuu. Kama unavyoona hivyo, yupo katika gari la kijeshi, nembo yake ya rais ikiwepo pale, lakini maafisa wakuu wa jeshi nao wakiongoza msafara huo ama wakiendesha, viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama, hadi zima moto pia wapo, walikuwepo nasi kuanzia jana pale, wakina Kabuti, makamanda hao Kabuti na wengineo pia walikuwepo. Hii ni mara ya 4 kwenda 5, lakini kwa sababu imeongezwa moja, basi itakuwa bado mara mbili kama inavyoelezwa. Watu wamejipanga kwa utulivu kabisa, wametulia wakifuata maelekezo, lakini bado wanaendelea kupunga mikono ya kwaheri Dr. John Pombe Magufuli, huku miziki ya simanzi na huzuni ikisikika kutoka vinywani mwa wananchi hawa na kutoka katika jukwaa kuu sehemu ya MC hapo. Tunaweza tukasikiliza hizo. Pengine unaweza ukaona ni nini hiki, ni msafara wa kusindikiza Dr. John Pombe, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazungushwa hapa katika uwanja wa Uhuru ili wananchi hawa waweze kupata nafasi ya kuaga. Licha ya kupewa muda huo kwa siku mbili hazikutosheleza kabisa. Hapa ingeruhusiwa watu wangekesha hapa, pengine hata kesho vile vile watu wangekuwepo hapa. Hivyo basi ikabidi mwili huu uzungushwe, watu waweze tu kupunga mkono. Nao wana Dar es Salaam wameridhia hilo, kwa sababu ratiba nazo zinabidi zifuatwe. Mwili huu dakika chache kutoka sasa utasafiri kuelekea huko Dodoma. Wamefuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu, moyo wa moto, nafsi ya tatarika, vilio wakubwa watoto, yani vinasikika, wanyonge zetu changamoto. Na ukumbuke Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kipenzi cha wanyonge.
Hiyo raundi ya nne hiyo, jukwaa kuu, mwili unapopita hapo, naomba tunyoshe mikono juu mbinguni kushangilia mtumishi wa Mungu anapopita ukiwa umesimama. Ukiwa umesimama ni neema ya namna gani kupata fursa ya kumwaga mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli. Wananchi wanazunguka naye raundi zote tano. Oh, ni furaha ya namna gani! Haijawahi kutokea nchi zote za Afrika na dunia yote. Huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa 500, hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Umempenda John, umemchukua John, umetoa chatoni, so alfajiri so jioni, tukifikicha ngoni kule mbele ya troni, Mungu akulaze Baba mahali pema peponi.
Naam, imekuwa ghafla tu, ghafla tu taarifa hizo za kifo cha Dr. John Pombe Magufuli ziliwafikia wa Tanzania. Ndivyo wasanii wakijumuika na waombolezaji wengine kwa kutoa jumbe hiyo, umekwenda baba. Napo kanga kama kawaida zikiendelea kutandikwa, watu kuweka kanga zao chini hizo, ishara ya upendo. Hakuna tena thamani kwao. Deusi, umemwona huyu akitoa saluti, lakini bahati mbaya askari wamemzuia. Ni kijana mmoja alikuwa anaonyesha na hisia sana hivi, askari naona wamemzuia. Ilikuwa ni picha nzuri kwako kuiona.
Miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kwetu Dodoma, umetupa heshima baba.
Umetupa heshima baba. Ni kweli miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kule Dodoma. Haikuwa rahisi kabisa serikali kuruhusu mwili huu kuishia Dar es Salaam na kisha kuelekea katika eneo la mazishi, bali inabidi ufike makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini isiwe tu Dodoma, kuna Zanzibar napo, alama ya muungano. Kwa nini usishuke Mwanza ambapo kwa kiasi kikubwa makazi yake ama aliweza kuishi pale na kufanya kazi pale? Lakini pia Geita ndio nyumbani, Chato, mwili huu utapumzishwa hapo kwa milele. Tungo za wasanii zikiendelea kusikika hapa. Mrisho Mpoto naye unasikia yake akizungumza.
Ila mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Daima tutakukumbuka.
Sasa hii inakwenda kwenye raundi ya tano ama mzunguko wa tano, itakuwa ni wa mwisho kabisa hapa uwanja wa Uhuru. Aliwahi kuja hapa mara kwa mara kuhutubia taifa, na mara ya mwisho Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo hapa Julai mwaka jana katika hotuba yake ama katika tukio pia la kumwaga hayati mpendwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Hivyo alikuwepo hapa mwaka jana, ni miezi kadhaa, hata mwaka haujafika. Mungu anampenda zaidi naye Dr. John Pombe Magufuli na kumchukua. Hivyo alikuja na kuondoka akiwa mzima, lakini sasa hivi umekuja mwili wake tu na unaagwa hapa. Hii ni mzunguko ama huu ni mzunguko wa mwisho kabisa hapa. Hatutamwona tena katika uwanja huu Dr. John Pombe Magufuli. Hatutamwona tena katika jiji la Dar es Salaam. Mwili wake utaonekana kesho Dodoma, Zanzibar, lakini vile vile Mwanza na Geita. Deusi, hii picha huku katikati ya kiwanja ni nzuri sana. Ndio, itafute hiyo picha. Ndio. Umeona hao watu wakiimba wimbo huu ambao ulikuwa maalum katika kuhamasisha masuala ya siasa, kampeni, shughuli za kampeni enzi za uchaguzi, na wimbo ambao alikuwa akiupenda sana huo Dr. John Pombe Magufuli. Na kuna kipindi aliwahi kucheza pia. Unakumbuka hizo clip zinapita kwenye mitandao ya kijamii, mikono yake akitupa hivi, ai mama, ah, ai mama. Aliwahi kusimama kwenye gari Dr. John Pombe Magufuli, nakumbuka akiwa katika vazi la CCM na kucheza wimbo huo. Huyo ni Zuchu, ndio jua literemke. Naamini hata baada ya mvua kijua nacho kinaanza kushuka. Ni wimbo ambao unahisia. Hapo ndio mwisho sasa. Nafikiri taratibu zinafuata za mwili huu kutoka katika uwanja huu.
Wa Mungu ndio anaondoka. Mtumishi wa Mungu ndio anaondoka huyo. Wale walio kwenye maandamano barabarani wajipange. Mtumishi wa Bwana ndio anatoka. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 anaiaga Dar es Salaam. Anaiaga Dar es Salaam. Ndugu wananchi, naomba wakati wa kutoka tutoke taratibu, tusije tukaumizana. Na
Jembe, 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 sauti zinasikika hapa wakimuaga huyu kwa mara mwisho. Tunatoka sasa kwenye lango hili kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki. Watu ni wengi sana, haielezeki, haielezeki hapa. Watu ni wengi sana, haielezeki.
Kama umechukua pochi ya mwenzako,
Wakina mama wakiwa wanalia hapa, huzuni na simanzi zikiwa zimetawala nyuso zao.
pochi
Kwa heri baba, kwa heri baba. Umesikia vilio hivi kutoka kwa Wanatemeke. Yatima na wajane tunakulilia. Moja kati ya bango likiwa limeandikwa hapa. Alikuwa ni kipenzi vile vile kwa mayatima na wajane. Nje ya eneo hili watu ni wengi kabisa.